Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ya leo Ijumaa. Mungu ametupa nafasi ya kuwepo hapa katika studio za Huduma ya Ukombozi, na kubwa ni katika kipindi maalum kabisa cha ukaribisho kuelekea kesho Jumamosi, ambako kutakuwa na ibada kubwa kunako ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Kumbuka Jumanne ibada kubwa ilianza, ambayo ni ibada ya kuzika wachawi, ibada ambayo ni ya wiki nzima hii. Tunafahamu kwamba tupo katika wiki ya kuzika wachawi. Kwa hiyo kesho mtumishi wa Mungu kama ambavyo alivyotoa maelekezo, ni vyema ukayafuata maelekezo aliyoyatoa kuelekea kesho mapema kuanzia saa 4 ibada itaanza pale ukumbini. Mtazamaji, jiandae mapema, mwambie ndugu yako, mwambie jamaa yako kwamba kesho tunakwenda kukamilisha ile kazi ambayo tulianza Jumanne ya kuzika wachawi waliokurudisha nyuma, waliokutesa kwa muda mrefu, waliokuwa kizuizi kwako, waliokuwekea ukuta kwako kutokufikia malengo yako. Kesho unakwenda kukamilisha kuwazika na unakwenda kumiliki miliki zako ambazo zilikuwa kwao kwa muda mrefu. Niko hapa na mwenzangu MC Tony hapa studio tukizungumzia ibada ya kuelekea kesho. Bwana Yesu asifiwe MC.
Amina mtumishi Imani Michael, Bwana Yesu asifiwe.
Tunamshukuru Mungu, kiukweli ni mwema tena tumefika hapa. Tunafahamu kwamba jana Tony tulikuwa pale ukumbini wakati watu wa Mungu walikuja kuonana na nabii kwa mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Tuliona ni kwa namna gani ambavyo Mungu amemtumia nabii wake Rabi Elia Kioo kuwaonekania wale wote ambao walikuja na uhitaji wa kuonekaniwa na muonaji. Ndio.
Ilikuwa ni siku nzuri sana na kama ilivyo kawaida kwamba kila Alhamisi watu wa Mungu ama wana ukombozi wanapata bahati ama fursa ya kuonana na mtumishi wa Mungu, kwa sababu pia wengi wanakuwa wanalalamika kwamba tunatamani sana kumwona mtumishi.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo ikapendeza ama ikampendeza Mungu kwamba ile siku ya Alhamisi iwe ni siku special, yaani maalum sana kwa ajili ya watu wake kuonana na mtumishi wake ambaye amemtuma kwa ajili yao ama kwa ajili yetu sisi kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wengi walifunguliwa, wengi walionana na mtumishi wa Mungu na tulikuwa mwanzo mwisho.
Ndio.
Hakuna ambaye hakupata nafasi ya kuonana na mtumishi. Wengi walipata na wote waliokuwa jana walipata nafasi ya kuonana na mtumishi wa Mungu.
Ndio. Tunaelekea kesho sasa Tony, tunafahamu kwamba Jumanne moto uliowaka pale ukumbini haukuwa moto wa kitoto, haukuwa moto wa kawaida, ni kama ambavyo mtazamaji aliona kama anafuatilia vyombo vyetu mbalimbali vya habari. Kesho tunakwenda kukamilisha kazi ya kuwazika watesi waliowatesa watu wa Mungu kwa muda mrefu.
Hii Jumanne ambapo ndio shughuli ilianza ya kuzika wachawi maadui.
Ndio. Naam.
Wengi sana walifunguliwa, wengi walifunguliwa, wengi walipata fursa ya kufunguliwa na wengi walizika maadui.
Ndio.
Sidhani kama kuna ambaye hakuzika.
Hakika.
Wengi walizika maadui zao, lakini Jumamosi kesho ni tunaendelea pia na ibada ya kuendelea kuzika maadui, kuzika wachawi. Kwa hivyo imani yangu ni kwamba bado watu watazika maadui na bado watu wataendelea kufunguliwa sana. So kwa wale ambao wamekuwa wameshikiliwa, kwa wale ambao wamekuwa wamezuiliwa mambo yao, kuna watu ama wachawi maadui ambao wamekuwa vizuizi kwenye maisha ya watu sana, kwenye biashara, uchumi, kilimo, ufugaji na aina ya maisha kama kazi pia maofisini, kwa sababu unajua bana Imani, sio kwamba tu mfanyabiashara anaweza akazuiliwa na wachawi.
Ndio. Ndio. Hapana.
Hata mfanyakazi anaweza akazuiliwa na wachawi. Kivipi? Ofisini pale vita vinakuwa vingi sana, na katika waajiriwa tuseme 10 ama 20 watatokea wawili tu ambaye atakuwa ni adui, ambaye ni atakuwa ni adui yako.
Ndio, ndio.
Kwa watatumia ile fursa pia kukuona kwamba mbona Imani ama mbona fulani yeye anaonekana sana na bosi, kwa hiyo kwa nini nisi kwa hiyo unakuta anatumia fursa ya kukuzika wewe ama ya kuwaweka kama kizuizi kuhakikisha kwamba mwisho wa siku unafukuzwa kazi, unaonekana hufai kazini na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni ibada ambayo hupaswi kukosa, mtazamaji, hupaswi kukosa, na itakuwa ajabu sana kama ukikosa, kwa sababu kama unaamini una maadui, kama unaamini una wachawi, basi hakikisha kwamba unahudhuria ibada hii kuhakikisha kwamba unawazika maadui, unawazika watesi, unawazika wachawi wako wote.
Ndio. Na Tony, tu sio kwamba kama unaamini una maadui, lakini pia kumbuka kwamba nabii alishasema mara nyingi sana pale ukumbini, ukiona hauna adui, hauna mtu ambaye amekuwa anakuzuia kwenye mambo yako, anakusema vibaya, ama ukiona usemwi vibaya, basi unatakiwa ujitafakari mara mbili na ujiulize kwa nini kila mtu ana adui. Kama una adui, hakikisha kwamba kesho unakuja kwa ajili ya kuwazika watesi wako, kesho unakuja kwa ajili ya kuwafukia na kuwapoteza kabisa katika ulimwengu na katika uso wa dunia, kwa sababu na wamekutesa muda mrefu, wamekuumiza muda mrefu, wamekurudisha nyuma. Pengine maisha unayoishi kwa sasa sio Maisha yako ni maisha ambayo ungetakiwa uwe mbali zaidi, lakini kutokana na watesi wamefanya huko hapo ulipo. Mtazamaji, kumbuka kwamba pia tuko na mwenzetu Enoch Akio katika kuhakikisha kwamba pia kipindi hiki kinakufikia hapo ulipo mtazamaji, na hakikisha una subscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ya Huduma ya Ukombozi. Lakini pia WhatsApp kule hakikisha kwamba una join na grupu yetu, lakini pia TikTok kule hakikisha kwamba pia unatufollow kupitia Huduma ya Ukombozi, na Facebook ni Huduma ya Ukombozi TV. Naitwa Emily Michael, mwenzangu ni Enoch Akio, lakini pia niko na MC Tony hapa studioni. Tukutakia kila laheri na endelea kufuatilia Ukombozi TV.